Pumzi ya uhai inapoondoka kutoka katika mwili wako,
Pamene tsopano mpweya wa moyo umakhala kuti wachoka mthupi la munthu,
inakuwa siku ambayo inakuwa ya huzuni,
imakhala nthawi yachisoni kwambiri,
inakuwa siku ya masikitiko,
imakhala tsiku lowawa,
majonzi,
masiku, tsiku lolira lopweteka,
na sio hivyo, inaleta hata wasiwasi kwa waliobaki,
komanso imabweretsa nkhawa kwa anthu amene anasala.
ya kwamba huyu jinsi amelala hapa,
M'bale pamene wagona pano,
je, ni kweli na mimi siku moja nitalala hivi?
zoonadi inenso tsiku lina nditakugona chonchi.
Kwa hiyo kunakuwa na mawazo yanakuja yanaingilia mwanadamu katika vipindi kama hivi.
Kumakhala malingaliro amene amalowa mwa munthu pa nyengo ngati imeneyi.
Ndivyo kisi tunavyokusanyika hapa mkutano mkubwa kama huu,
Ndi pamene tikusonkhana tonsefe msonkhano onsewu,
kila mmoja anatafakari kwa namna yake ya kipekee
wina aliyense amakhala kuti akuganizira mnjira yake yapaderadera mwa iye mwini,
ya kwamba maisha ya kwangu,
ngatitu moyo wanga ine
ipo siku kwa kweli na mimi nitakoma kuishi katika ulimwengu huu,
kuli ngati tsiku lina inenso ndizaleka kukhala ndi moyo mdziko lapansi pano.
na ikiwa natoweka katika ulimwengu huu,
Ngati ndikhala kuti ndikuchoka pa dziko lapansi pano,
itakuwaje katika maisha yangu ya baadaye?
zikhala bwanji moyo wanga wina uli kunza?
Haleluya.
Haleluya mpingo.
Lakini nataka nikupatie au nikupe moyo
Komano ndifuna ndikulimbikitseni
utambue neno hili ya kwamba mwanadamu ana asili yake,
kudziwa kuti munthu amakhala ndi kumene amachokera kapena madziko ake kumene zilili.
na mwanadamu akishatambua asili yake kule alikotoka ni wapi,
Komanso munthu akhala kuti kudziwa kumene unachokera ndi kuti,
mwanadamu hatakuwa na shida ya kutafakari katika vipindi kama hivi.
sungakhalenso ndi nkhawa yomaganiza kwambiri pa nyengo ngati imeneyi.
Lakini kwa nini huzuni huwa zinatushika wakati mpendwa anapotuacha?
Komano chifukwa chani chisoni chimakhala kuti chikutigwera ife pamene m'bale wathu watisiya?
Tunashikwa na huzuni kwa sababu alikuwa ndugu katika familia, alikuwa baba katika familia,
Timakhala ndi nkhawa chifukwa munthuyo anali mmodzi wa banja lathu, anali bambo wa banja, anali mwana wa banja lathu.
alikuwa mtoto wetu katika familia. Sasa ameondoka, hatunaye tena.
Tsopano wachoka, tulibenso, kulibe naye pano.
Kwa hiyo huzuni inaweza kutushika
Choncho timakhala tsopano achisoni,
tukianza kukumbuka maisha tuliyoishi naye wakati wa uhai wake.
kuyamba kuganizira moyo umene timakhala nawo nthawi imene akadali ndi moyo.
Ndio maana unasikia wengine akina mama wanalia, ambao akina mama machozi yao yanakuwa karibu sana, wanaanza kusema ya kwamba
Ndi pamene tsopano makhala kuti kumvera azimayi pamene amakhala kulira, chifukwa azimayiwo amakhala ndi misozi, misozi yawo simachedwa kutuluka.
ni nani tena atakayetupatia ushauri?
Ndani amene akhoza kutipasa uphungu tsopano?
Ulikuwa unatujulia hali
Umatidziwira nyengo ndi nthawi.
na nani sasa atatujulia tena hali?
Ndani tsopano akasopano kutifunsa za nyengo yathu?
Katika kutafakari namna hiyo,
Kamakhala tikuganizira chotero,
moyo unashikwa na huzuni,
tsopano mtima umakhala tsopano kumva chisoni, chifukwa munthu uyu sindidzamuonanso ndipo wachoka.
maana sitomuona tena, anatoweka. Kwa hiyo huzuni inajaza moyo na machozi yanaanza kutiririka.
Choncho tsopano nkhawa imakhala tsopano wadzaza mtima ndipo misozi imayamba kuchuluka.
Bwana tusaidie sana.
Mulungu atithandize kwambiri.
Lakini huyu mwanadamu ana asili yake kule alikotoka.
Komano munthuyu amakhala ndi chiyambi, madziko kumene anachokera munthuyu.
Mwanadamu tuliumbwa kwa mavumbi ya ardhi,
Anthu tinalengedwa kuchokera ku dothi,
ambayo Mungu alichukua mavumbi na kumtengeneza mwanadamu huyu.
pamene Mulungu anatenga dothi ndikuyamba kumumba munthuyu.
Na alipomaliza kumtengeneza,
Atamaliza kumpanga munthuyu,
maandiko yanatuambia Mwenyezi Mungu alipulizia puani pumzi ya uhai,
malemba kutiuza kuti Mulungu anauzira mpweya wa moyo wa munthuyu, munthu nakhala moyo tsopano.
mtu akawa nafsi hai. Huyo nafsi hai ni wewe na mimi ambao leo tunapumua pumzi ya Mwenyezi Mungu.
Tsopano munthuyu ndinu ndine pamene tikupumula mpweya wa Mulungu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Pumzi hii tunayopumua ndio inayotufanya sisi kuishi.
Mpweya amene tikupumawo ndi umene kutipangisa kuti ife tikhale ndi moyo.
Lakini kihakika asili yetu sisi binadamu,
Komano kunena zoona kumene tinachokera ife, ife ndi dothi.
sisi ni mavumbi. Haleluya.
Amen.
Na ukishatambua ya kwamba wewe ni mavumbi,
Ndipo ukadziwa kuti ndiwe dothi,
utambue ya kwamba ipo siku
ndipo nudziwa kuti pali tsiku lina kuti udzabwerera kumene unachokera.
utarudi kule ulikotoka. Mzee, ningeomba unisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 19.
Tikuwerenga buku la Genesis chapter 3
19.
Verse 19.
Chapter 3 verse 19.
Ndio.
Biblia inasema,
Bible likuti,
kwa jasho la uso wako utakula chakula
kuti upeze chokudya uzayenera kutesa tukuta
hata utakapoirudia ardhi
Ndio.
mpaka uzabwerera kunthaka,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
Ndio.
pakuti unachokera kumeneko,
kwa maana u mavumbi wewe,
Ndiyo. Pakuti ndiwe fumbi,
nawe mavumbini utarudi.
kufumbi komweko uzabwerera.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Ya kwamba mwanadamu katika maisha yako yote utakayotesekea katika ulimwengu,
Kuti munthu mumoyo wako wonse umazakhala kudzudzika pa dziko lapansi pano, uzadya mtukuta lako,
utakula kwa jasho, utavaa kwa jasho,
uzavala mtukuta lako, komanso moyo wako wonse, ndipo kumapeto a moyo uno uzabwerera mudoti kumene unachokera mudotiko.
maisha yako yote, na mwisho wa maisha hayo utarudi katika udongo ambako ulitwaliwa wewe. Haleluya.
Amen.
Ndio msomaji, somea kitabu cha Waroma, Roma sura 7 fungu la 15.
Ndio.
Tikuwerenga m'buku la Roma
Warumi 7:15
7 verse yake ya 15.
Tutakwenda hadi 21.
anasema hivi: maana sijui nifanyalo,
Ndio.
Ine sindizindikira zimene ndimachita,
kwa sababu lile nilipendalo
pakuti zimene ndimazifuna
silitendi,
Ndio.
kuzichita sindizichita,
bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo.
koma zimene ndimadana nazo ndi zimene ndimachita.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda,
Ndipo ngatitu ndimachita zimene sindimafuna
naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
kuzichita, ndiye kuti ndikuvomera kuti lamulo ndi labwino.
Basi sasa
Monga mmenemo
si mimi nafsi yangu
sizili mwinenso,
ninayotenda hilo,
sili mwinenso mwini ndimachita zimenezi,
bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu.
koma ndi tchimo limene lili mkati mwanga.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu,
Ine ndikudziwa kuti mwa ine
yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema.
muli kanthu, muli kanthu kabwino, ndiye kuti mthupi langa la uchimo,
Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
pakuti ndimafuna kuchita zabwino, koma ndimalephera kuchita.
19.
19.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi,
Ine sindichita zabwino zimene ndimazifuna,
bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
koma ndimachita zonyansa zimene sindikufuna.
Basi kama lile nilisilolipenda ndilo nilitendalo,
Tsopano ngati ine ndimachita zimene sindikufuna,
si mimi nafsi yangu nilitendaye,
si inenso amene ndimachita.
bali ni ile.